Safari ni safari. Kujitetea ni kawaida ya binadamu au kiumbe yoyote yule, lakini hii ipo nje ya uwezo. Ni rahisi ukizungumzia mdomoni na ni ngumu ikikutokea machoni. Damu ya Mwandishi. Damu ya Mwandishi. Kutana na Mzee Chillo, Charles Magari na wengineo wengi walioshiriki katika Damu ya Mwandishi.
Action number 1 ni filamu bomba ya kusisimua, mateketeke, mangumingumi na mauaji ya kibabe. Action number 1, kutana na Mzee Magari, Bambucha, Zungu na bila kumsahau Mobi Mukambala ndani ya Action number 1.
Wewe ni kisu cha ulinzi ambaye nilipewa kwa ajili ya ulinzi wa kwangu mimi, na nimelinda na nimekulinda na kukutunza mpaka leo. Niliambiwa kwamba katika matatizo yoyote ili na mimi unaweza ukanilinda, lakini mbone leo niko katika matatizo nisaidie. Kama kweli, naomba basi nisaidie toke katika janga hili la matatizo. Ona familia yangu na ndugu zangu niliokuja nao katika huu msitu.
Kuna kitu ambacho umekiona?
Hapana, sijaona kitu chochote.
Tambua kwamba tupo katika matatizo na msitu huu umeshakuwa tishio. Kwa hiyo tusiwe tunatoka mmoja mmoja, tujumuike na wenzetu ili tuweze kuondoka.
Davis,
Naamini kwamba Mungu atatusaidia, tunaweza tukatoka.
Nimekuelewa. Nimekuelewa, twende.
Sikia ndugu zangu, mimi nikifanikiwa kutoka humo polini sitaki tena kazi yenyewe.
Hivi wewe Ege, unafikiri kula ndio tatuzi ya matatizo yetu? Safari yetu itakuwa vipi? Wewe unakula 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 mpaka lini?
Naomba mnisikilize ndugu zangu. Mimi nahisi kama hii safari tumekurupuka, kwa sababu namaanisha kwamba mpaka sasa familia zetu hazijui tuko wapi, eh? Tuko tunateseka tu, eh? Na serikali sijui kama ina taarifa sisi tunafanya nini kwa sasa hivi, kwa sababu tumekuja ili turudishe ripoti, eh? Kamera sina, imeshapotea.
Chief, mimi mpaka imani ya Mungu kwamba imeshanitoka. Yaani tumeshaomba Mungu lakini mafanikio hakuna. Kwa nini hatutatoka? Labda tujaribu kubadili akili, tukajaribu kuomba mzimu. Inawezekana hii ni mizimu ambayo inasababisha watu wanakufa huko porini. Ndugu zetu tayari wameshapotea wote.
Mimi nafikiri cha muhimu ni kutafuta njia ya kutoka, kwa sababu bila hivyo tutaendelea kuisha mmoja baada ya mwingine. Unahisi kuwa tutatoka?
Chifu.
Ulinipa hii hirizi kwa ajili ya kunilinda katika maisha yangu, lakini hirizi hii imekuwa nikitokewa na vitu vya ajabu ambavyo wenzangu hawavioni. Sasa ninaona kama ulinipa kanyaboya, ninaona kama ulinitakia kifo, ninaona kama vile ulikuwa ni utoto kwa sababu ulizeeka sana. Sasa ni bora niitupe, nimtegemee Mungu wangu. Naamini Mungu wangu atanisaidia kuliko kutegemea kitu hiki.
Safari yetu imekuwa ngumu. Sina matumaini kama tutatoka huku porini. Na kama ningejua aidha yatatokea haya yalotokea huko, mimi nisingekuja. Najuta kwa nini nimekuja huku. Nimeacha familia yangu nyumbani, nimekuja kazini. Kazini kumbe nimekuja kujileta kwenye kifo.
Kason, asu maneno kuongea, kwani watoto wa kike unawapa majonzi? Usiseme maneno kama hayo.
Kiba, kwa nini nisiongee maneno kama haya? Unafikiri kuna raha gani ya kuishi hapa? Tunakaa kama watoto wa yatima saizi mapolini humu. Hatujui kuna midudu gani. Watu wanakaa nyumbani huko, tunaletwa katika matari kama haya. Unasema eti nisiongee kama nitawatia uoga. Kwenye kufa hakuna mtoto wa kike wala wa kiume, Mkeba.
Kason, unavyotamka wadudu saizi ni hatari, usiseme hivyo.
Najisikia vibaya.
Bonita, pole mama. Najua kwamba Mungu ndo kapanga yote haya, lakini hata mimi mwenyewe inaniuma. Kila nikimfikiria baba yangu, baba aliniambia nisije katika safari hii, lakini mimi mwenyewe ubishi wangu ndo nimekuja huku. Eti kama ningekuwa najua kitakachotokea nisingekuja, na kama nitafanikiwa kutoka hapa mimi na kazi basi.
Dennis, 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 ndio hilo sio wewe tu peke yako. Mimi kama ningekuwa najua hilo, sasa hivi nimemwacha mwanangu, nimemwacha mama, nimemwacha na baba pia. Tegemeo langu lao liko kwangu, lakini nasikitika kwamba nimeingia katika huu msitu, msitu wenye matatizo na tumeshapoteza ndugu zetu wengi. Dennis, kilichobaki ni kumwomba Mungu atuokoe katika huu msitu, kwa maana tumeshapoteza dira na mwelekeo, tumekimbia kutwa mzima, lakini nasikitika mpaka muda huo hatujaona nyumba wala dalili haizidi ipungui, matatizo yanatuzidi. Msilie, msilie, tumuombeni Mungu tunaweza akatuokoa katika huu msitu.
Samia, Samia, nyamazeni ndugu zangu.
Sikia kama kuna hodi. Nasikia hodi.
Mama,
Wewe ni nani?
Sendea, usisogee, usisogee.
Naomba mnisaidie jamani, mwenzenu na matatizo jamani. Naomba mnisaidie.
We nani?
Inaitwa Zindela.
We nani?
Inaitwa Zindela. Natokea huko kijiji cha pili. Naomba nimsaidie mwenzenu na matatizo jamani. Mimi binadamu mwenzenu jamani, naombeni mnisaidie mimi jamani mwenzenu. Nimetoka tangu asubuhi na dadangu. Nimeenda kukata kuni. Dadangu anituma niende nikachukue kamba. Ninamkuta dadangu Liwa na mtu huyu jamani, mwenzenu nisaidieni, ananikimbiza na mimi jamani, ananikimbiza na mimi, anatokea huku jamani, anatokea huku. Nisaidieni mwenzenu, nitakufa. Nisaidieni binadamu wenzangu jamani, nisaidieni mimi. Amini kwamba maisha yangu yako hatarini. Amini kwamba maisha yangu yako mikononi mwenu, naombeni msaada wenu jamani, naomba mnisaidie jamani, mimi nisaidieni katikati ya pori hili.
Dennis, binadamu mwenzetu, naomba tumsaidie, naomba tumsaidie.
Kesi. Inawezekana anajigeuza yule.
Hapana Mkeba, tazama mboni zake, tazama sura yake. Ama kwa hakika ni binadamu kama sisi. Tafadhali naomba tumsaidie.
Dennis, wacha nijitoe. Litalokuwepo na litokee. Mungu amepanga. Huyu ni kiumbe kweli.
Pole sana ndugu yetu kwenye matatizo yaliokukuta wewe, hata na sisi ndio yetu tuna matatizo kama hayo. Karibu tujumuike na sisi.
Sema nini? Kwa nini hapa mlifikaje?
Stori ndefu tukianza kukuhadisia. Sisi ni waandishi wa habari,
Waandishi wa habari?
ndiyo tumetokea Dar es Salaam, tumeletwa na serikali huko kufuatia matatizo ya huku, lakini kilichotukuta huku, ndugu zetu tumepoteza kibao, tumebakia sisi tu, na hatujui tutatoka vipi humu porini. Sijui mwenzetu unatokea wapi.
Jamani, kama nilivyowaambia, nitokea kijiji cha Mtakuja. Ni nani alioalika katika pori kubwa kama hili? Amini kwamba hili pori hatoki mtu.
Atoke mtu
Na sijui kwa nini nilikimbilia njia hii mimi. Amini kwamba hili ni kaburi letu sote.
Zendela, inamaanisha sisi sote tutakufa.
Ndio, hamna mtu kati yetu ambaye katika pori hili.
Zendela, tukifanikiwa kutoka katika huu msitu, utaenda kuishi nyumbani kwangu kama mmoja wa familia yangu.
Tashukuru. Tashukuru sana.
Naomba tusaidie, kwa maana tumeshakwama mimi pamoja na wenzangu. Zendela, tunahitaji msaada wako mama.
Nahitaji ushirikiano wenu.
Mungu atatusaidia.
Ukikumbuka kwenye porini kabisa tuko peke yetu.
Siwezi kwenda kokote Samia. Samia kaa chini. Samia siwezi. Siwezi mami. Kama kufa, kama kupotea, kama kuangamia, najua tumeshakufa Samia. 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 Samia! Samia! No! No, Samia! Leta mkono mami. Jitahidi, jitahidi. Samia, jitahidi.
Jitahidi mwanangu, jitahidi. Mdomo huo.
Jitahidi mwanangu, jitahidi.
Kesi, umeona nini? Yaani Kesi unaleta upumbavu hapa wakati tuko kwenye sehemu ya hatari. Hivyo una akili wewe? Ni mtu gani wewe jamani? Mambo gani tunafanyana haya Kesi?
Yes. Yaani unataka kufikiria kwamba wewe unafikiria masuala ya sigara. Hujui kama sisi tunateketeza, tunapotea kwa sababu ya unatuletea upumbavu kama huu, manake nini? Kesi.
Hebu kuwa na ufahamu kwanza, acha mambo kama haya. Mfikirie ndugu yetu kwamba anateseka huyu. Tumekuja naye pamoja.
Sikilizeni niwaambie kitu. Tutakwisha na tunazidi kuisha kwa upumbavu wa mtu huyu mmoja, na siko tayari kuona kwamba napoteza maisha ya kwangu mimi na hata na nyinyi pia. Yaani, sikiliza nikwambie, ili tuweze kutoka katika msitu huu lazima Mkayala tumuue.
Ni upumbavu gani unataka kufanya?
Kaa pembeni, lazima
Unataka kumuua Mkayala kwa sababu anapiga kelele?
ndiyo.
Okay, sasa sikia kesi nikwambie. Kama unataka kumuua Mkayala, ni heri uniue mimi. Tazama wangapi sisi wamepotea. Badala tuone uchungu ndugu zetu.
Tutakufa katikati ya msitu, lazima Mkayala.
Wewe ni mpumbavu, huwezi kumuua Mkayala wakati mimi nashuhudia. Ni heri uniue mimi kuliko kumuua Mkayala.
Kaa pembeni, nisikilizeni niwaambie, nitawachoma kitu, nadhani kama mnanielewa. Sihitaji kufuatana na mpumbavu yoyote. Hata mimi nipite peke yangu na Dennis kana kundi lako. Achana na mimi. Achana peke yangu.
Hivi Kesi, wewe una akili timamu? Wewe una akili timamu wewe? Yaani tunajitahidi, tumetoka wote pamoja kule, tunakuja huku. Wewe leo unageuka kuwa msaliti. Tunajitahidi kukimbia ili kuogopa ni shetani jinamizi anatuangamiza. Ila kumbe katika kundi letu tunaotembea shetani yupo, na wewe Kesi ni shetani. Usingekuwa shetani.
Okay. Mimi shetani, mimi shetani, acha nipite peke yangu. Acha nipite peke yangu. Na nyinyi pita peke yenu. Nini bwana, nini bwana?
Kesi.
Unafahamu uzito wa maisha yangu. Sina baba, sina mama. Wazazi wako niliwatumia kama wazazi wangu, ila nina ndugu zangu. Naomba ukawaambie Mkayala msituni. Yes.
Amini kwamba serikali ndio
Oh. Jamani,
Mkayala.
nimekusamehe.
I'm sorry.
Kesi, taratibu Kesi.
Nimesababisha kifo cha Mkayala. Naomba mkawasalimie baba na mama nyumbani kama utafanikiwa kutoka. Acha mimi niondoke peke yangu.
Kesi.
Kesi!
Kesi. Kesi.
Kashatuacha na Mkayala ameshafariki. Tujitahidi tuokoe maisha yetu. Hii sio sehemu ya kukaa.
Bonita, Bonita mama, Bonita, Bonita, naomba unisikilize. Jitahidi, jitahidi tuondoke. Bonita, Bright anakusubiri. Bonita, Bright akanikabidhi nikupeleke kwake. Bonita, please, please basi mama. Jitahidi tuondoke mama.
Dennis, babu, babu.
Bonita, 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 nyanyuka tukimbie Bonita. Nyanyuka nikupeleke kwa Bright Bonita.
Dennis,
Bright anakusubiri.
nasikia maumivu Dennis, ndani ya mbavu.
Pole mami.
Dennis, Dennis, mimi nakufa.
No, usiseme hivyo Bonita. Bonita.
Naomba nisaidie Bright.
No, Bonita.
Mwambie Bonita kafia msituni. Ah, mama, mama. Dennis, Dennis, Dennis.
No, Bonita.
Naomba salimia Bright, Dennis. Salimia.
No, no, Kaso. No, Kaso.
Dennis, wewe ni rafiki yangu wa kweli. Siwezi nikakuacha peke yako porini. Naomba kwa maisha yetu. Tuokoe maisha yetu.
Najua kama una uchungu na mimi. Najua kwamba mimi ni rafiki yako. Najua kwamba unaumia sana kuniona nipo hivi. Lakini sina jinsi. Nenda kamwambie baba. Darasa namlinda Bonita katika msitu. Siwezi kumwacha Bonita peke yake.
Najua upo katika matatizo. Yanatuhusu wote. Bonita ameshakufa. Kwa nini tusiende nyumbani?
Bonita, najua kwamba hujafa. Bonita umelala. Lakini Bonita, Bonita, kwa nini jini amekuwa mapema Bonita? Bonita, wewe ni mwanamke shujaa ambaye unaweza kupambana na kitu chochote. Lakini Bonita, kwa nini umekufa mapema? Bonita, amka Bonita. Bonita, Bonita, nikuokoe. Lakini kwa nini jini amekuwa? Jini lazima yeye anaweza kuwa. Njoo! Jini uko wapi?